Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tafakari yetu ya leo katika uzinduzi rasmi wa kongamano letu la nne la Ekaristi Takatifu inatuleta pamoja katika ardhi hii ya Jimbo Kuu la Tabora, na tunaongozwa tafakari ya neno la Mungu. Ningeomba tujikite katika habari tuliyoisikia katika somo letu la kwanza toka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 mstari wa 4 na wa 5 na wa 16. Hata hivyo, pamoja na somo letu ili kuongozwa na sehemu ya maandiko matakatifu, ujumbe wake halisi unaeleweka katika kuzingatia pia aya tatu zilizotangulia, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Katika aya hizo tunamsikia Mfalme Daudi anaonja mapungufu katika mahusiano yake na Mungu, na kwa namna ya pekee kuhusiana na makazi ya mfalme yaliyopatikana kama sehemu ya ushindi wa adui zake, na ushindi ambao anautambua wazi kuwa ni msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mapungufu yanayomsumbua Mfalme Daudi ni kuona kwamba sanduku la agano ambalo lilikuwa kiwakilishi cha uwepo wa Mwenyezi Mungu kati ya taifa lake linakaa katika mazingira duni. Anachotaka kutenda Daudi ni kumlipia Mungu fadhili, kurudisha hisani kwa wema wake Mwenyezi Mungu. Lakini kuna pia dalili katika hisani hiyo ambayo pengine ingefungua na kufunga ukurasa mpya wa mahusiano baina ya Mungu na Daudi na taifa teule, kwani yeye anaona kama makazi ya kifahari yake ambayo anataka vile vile kumpatia Mwenyezi Mungu yatakuwa ni sababu ya kuongeza hadhi ya Mwenyezi Mungu, na si ajabu kipimo cha hadhi hiyo Daudi akadhani ni kile cha kwake, apate makao mazuri kama yake, wawe sawa. Anaonja uduni wa Mungu kutokana tu na mazingira ya sanduku la agano, hali akisahau kuwa mengi yametendeka, bado sanduku hilo likiwa katika hema hilo hilo ambalo leo analiona duni. Analiweka taifa teule katika kutaka kuvunja mahitaji endelevu ya kuwa na Mungu kati yao, katika hadhi iliyotakiwa na Mungu mwenyewe, na si Mungu anayetakiwa na mfalme kuelekezwa na hata kufikishwa mahali aweze kuambiwa cha kutenda. Anasahau kuwa mafanikio yaliyopatikana hayakutokana na hadhi ya makazi ya sanduku la agano kama uwakilishi wa uwepo wa Mungu, bali upendo wa Mungu kwa watu wake katika hali zao zote. Kibinadamu, hukumu ya hitaji la Daudi ni sahihi, tena sahihi kabisa na la kustahili pongezi. Ni maono ya mbali kabisa na yanayostahili uhusiano uliojengwa kama tunda la kufahamiana kati ya Mungu na watu wake, kwani mafanikio yao wanatambua yalitokana na wao kuyatekeleza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana akiliona katika busara yake ya kibinadamu, Daudi analifikisha kwa Nathan, si kama nabii, bali mtu mwenye busara na uwezo wa kupima mambo vizuri. Nathan analipokea wazo la Mfalme Daudi katika busara yake vile vile ya kibinadamu, na anaonyesha jinsi Daudi alivyo na uwezo wa kufikia maamuzi hayo kutokana na mahusiano yaliyojengeka kati yake na Mungu. Lakini anakwenda mbali zaidi kumweleza Daudi kwamba kila mcha Mungu anaweza kufikia maamuzi ya busara kuhusiana na kile ambacho yeye kwa busara yake anaonja ni hisani kwa Mwenyezi Mungu na malipo kwa wema mkubwa ambao Mungu anamtendea huyu mtu wa haki. Hata hivyo, katika aya ya 4 na ya 5, somo ambalo tumelisikia, Mwenyezi Mungu kupitia kwa nabii Nathan yule yule, lakini sasa kama nabii wake, anapeleka ujumbe kwa Daudi. Ujumbe ambao haukuwa furaha sana pengine kwa Daudi, kwani ujumbe wa Mungu unaelekea kukinzana na haja na tamanio la Daudi ambalo pia Nathan alikwisha libariki muda mfupi uliopita. Hata hivyo, Nathan hafuatwi na Mungu kama mtu mwenye busara, bali nabii, na anapaswa kuufikisha kwa lugha ya kinabii. Nenda ni sauti ya Mungu inayomtuma Nathan kupeleka ujumbe wa Mungu kwa binadamu. Sauti hiyo inasikika kwa manabii wote pale Mungu anapoamua kuweka uhusiano na binadamu. Nenda ni amri. Ni ujumbe unaohitaji kufikia kwa muhusika mara moja, na mwelekeo wa kwenda kwake na kuubeba ujumbe hautegemei busara ya Nathan. Anaambiwa kamwambie. Hivyo mwelekeo wa ujumbe na ujumbe wenyewe si tegemezi kwa nabii wala kwa hali ya atakayepokea ujumbe huo. Ndio maana Nathan anapaswa kupeleka, kufikisha kwa muhusika, hata kama yeye mwenyewe pia unamtia katika mazingira magumu, kwani unapingana na busara yake ya awali kwa Daudi aliyokuwa ameionyesha muda mfupi tu uliopita. Lakini kama nabii anatiwa nguvu na yule yule aliyemtuma, akimwambia si wewe bali kamwambie Bwana Mungu anasema. Ni wazi Mfalme Daudi kama ataendelea na mtizamo wake wa awali kwa Nathan kwamba ni mtu tu wa busara, ataonja hali ya upinzani, usaliti wa imani yake kwake na mengine yanayofanana na hayo. Kama Daudi angaling'ang'ania pia msimamo wake huo, angefifisha na hata kuua nia nzuri iliyokuwa imebebwa na ujumbe wa Mungu, lakini ikidai nafasi tu kwa wakati ujao ili matamanio mazuri ya Daudi yaweze kutekelezwa. Ndivyo Daudi alivyopaswa kutimiza wakati uliokuwepo katika muungano wa nyakati zilizopita, wakati ujao ambao umebebwa bado wazi na nia yake katika hali halisi ya wakati uliokuwepo. Sifa hii ya Mungu, ndugu zangu katika Kristo, inatuandama hata sisi katika upitishaji wa maamuzi makubwa na magumu yanayoanza kama ndoto yetu, matamanio yetu mema, mazuri na yenye sifa ya kimungu, lakini yanayohitaji bado kuangaziwa na Mungu mwenyewe. Mwangazo wa Mungu huo Unajifunua katika unyenyekevu, upole na kukubali, si kulaumu katika kila jambo, kwa vile lililotangulia inaonekana kutaka kukinzana na lililopita, bali kutoa nafasi ya kufikia mtazamo wa jumla ambapo yaliyopita, yaliyopo na yanayokuja yanaweza kutafsiriwa katika ujumla wake. Sehemu mbalimbali katika jamii, migongano, migogoro na kelele nyingi na kushindwa kufikia malengo mazuri ambayo Mungu mwenyewe anayaweka mbele yetu yanatokana na hali hiyo ya kutokuwa na mtazamo wa ujumla katika jema tunalolitafuta. Jema linaweza likakinzana au likafungwa na historia iliyopita ikitupeleka katika wema ule ule, au likahukumu hali iliyopo. Katika hali zote mbili, historia na hali iliyopo hufifisha mema yanayotarajiwa mbele yetu, yakionekana bado katika ishara ya wingu, lakini katika busara kuonja umo sifa na utendaji wa Mwenyezi Mungu. Sifa hii ya Mungu ambayo mara nyingi inafunikwa hata katika nyakati zetu, inajidhihirisha katika upendo wake, upendo wa Mungu kwa mwanadamu ambaye mara nyingi hufikishwa katika ukamilifu wake, lakini nyakati fulani binadamu huyo huyo akidhani anaingiliwa katika mipango yake, mipango ambayo pengine ingetekelezwa katika hali hiyo ya kibinadamu isingeleta sifa ya Mungu hata katika huo ambao binadamu anaweza kudhani ndio uzuri wa Mungu. Ni mahusiano ambayo daima yanafungwa na ukweli wa maneno ya wahenga kwamba subira yavuta heri. Mambo mema yote daima huvuta ya kale na kuyaunganisha na yajayo, pamoja na woga wake, mashaka na wasiwasi, lakini ambavyo vikipewa utulivu huweza kujibiwa na wakati uliopo. Tunamtafakari Mtakatifu Yosefu katika mwaka huu ambaye Mama Kanisa akatupatia kama dira ya tafakari ya mahusiano yetu na Mungu na mfano hai wa subira ya vuta heri. Maamuzi yake ya maisha na Maria hapo awali hayakuwa maigizo. Yosefu alimpenda kweli Maria na aliamua kweli kumpa pendo lake kama mke wake wa ndoa. Lakini tunasikia kilichotokea na kuingilia maamuzi hayo aliyokuwa nayo, ambayo kwa jicho la haraka haraka la kibinadamu naweza kusema alikatiliwa. Hata hivyo, katika mahangaiko yake bado alibaki kuwa mtu aliyeacha wazi nafasi ya Mungu katika maamuzi magumu yaliyokuwa mbele yake. Nafasi iliyokuwa wazi hata katika usingizi. Naamini si usingizi tu wa uchovu wa mwili, bali utulivu ambao ulimpatia Mwenyezi Mungu nafasi ya kuongea katika kiini cha moyo wake na kuugusa upendo ule ule na kuelekeza kwa Maria yule yule, lakini si matamanio tena ya kibinadamu, bali Yosefu aliyekubali ushauri wa malaika hata kwa njia ya ndoto tu. Mafanikio ya Yosefu kukubali maelekezo ya malaika wa Mungu hayakuwa pia ya papo kwa papo. Alihitaji muda ili yeye asiwe mtendaji mkuu, bali chombo cha Mungu katika kutekeleza mpango wa Mungu.
Na ndiyo maana akiailisha yale ya kwanza, alikumbatia yaliyo makubwa zaidi. Alimtunza Maria na mtoto Yesu kama baba mwaminifu na mpendelevu kwa maelekezo ya Mungu mwenyewe. Uaminifu wake na upendo unamletea Yosefu hadhi ya kuwa mtunza Kristo, mtunza mwili wa Kristo, ambamo sisi katika mwili huo tunafaidika, kwani mwili huo ndiyo Ekaristi Takatifu. Baba Mtakatifu Francisco akizindua mwaka mtakatifu wa Mtakatifu Yosefu anamtaja kuwa ni mtu wa kawaida, mvumilivu, lakini aliyebaki kuwa na tumaini la kila siku, na tumaini hilo kuliweka kwa manufaa ya familia takatifu. Anasema ni Yosefu aliyeutunza mwili wa Yesu na kuukuza katika nyumba yake kwa mapendo makubwa, mapendo yaliyouingia mwili huo, mwili ambao ulitunzwa na Yosefu na anaotugawia sisi Kristo kila siku katika Ekaristi Takatifu. Kumbe wapendwa katika Kristo, tunapounganisha uzinduzi wa kongamano hili ambalo tutakaa na kutafakari kwa undani Ekaristi Takatifu na maisha yetu, na kuonja kweli Ekaristi hiyo ni chemchemi ya maisha yetu, tunamuona Yosefu, mlinzi wa Kanisa Katoliki, lililo mwili wa Kristo, mwili wa fumbo, lililojengwa juu ya fumbo la Ekaristi Takatifu, ambacho ni kilele cha maisha na utume wa kanisa. Anatekeleza ndoto ya Mfalme Daudi ya kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba ambayo Mungu aliailisha mpaka wakati ulipokamilika. Na anajenga nyumba kubwa zaidi kwa kumtunza Kristo, kanisa lake linalolishwa kwa mwili wake na kunyweshwa kwa damu yake halisi katika Ekaristi Takatifu. Ni Yosefu anayejibu swali la Mungu aliloulizwa Mfalme Daudi: je, wewe utanijengea nyumba ya kukaa? Katika ukimya na utulivu wake, Yosefu anajenga. Swali hili ambalo linajirudia rudia leo na katika kipindi kizima cha kongamano letu ni nafasi ya kujiuliza pia kila mmoja wetu kwa hadhi na nafasi yake katika kanisa. Je, mimi nitamjengea Mungu nini? Jibu lake si jepesi, kwani katika nyakati zetu pengine jibu lake limechukua zaidi ubinafsi wetu na si kumjibu Mwenyezi Mungu. Tumeamini, tumedai na kukiri kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba kwa majibu mepesi. Nyumba ambazo zimejengwa katika mgawanyiko, kama Daudi kwa kuzalisha fahari yetu na kuiweka katika mahusiano ya watu na kudhani ni nyumba ya Mungu. Tumeyatenda hayo katika masakramenti na hata ya muhimu kabisa yanayoliendeleza na kulijenga kanisa la Mungu. Ndoa zetu ni sakramenti, lakini ni nyumba ya Mungu. Zinakuwaje nyumba ya Mungu zinapogeuka mahali pa mafarakano na hata mauaji ya wale wanaodai kuwa wapenzi? Sifa ya nyumba ya Mungu ni kuzaa watoto na kujaza ufalme wa Mungu. Familia zetu zinazaa watoto na wanaozaliwa Ni hao waliopendwa na Mungu. Majibu mepesi yanaingia katika maisha ya kisiasa. Tunamjengea Mungu nyumba, taifa linalopendwa, lililojaa amani. Tafsiri hiyo bado ina nguvu hiyo. Pengine ni jibu jepesi. Je, hayo yanayojenga nyumba ya Mungu kama taifa yanauonyesha uzuri wa taifa ambalo linapendwa na wanyonge, linapendwa na maskini, linakimbiliwa kama familia takatifu kwa Yosefu. Inawezekana tukajenga taifa zuri zaidi katika umaskini tulionao, taratibu kuelekea katika utajiri kama wa Yosefu, na si pengine katika migawanyiko, maumivu na malalamiko. Alikuwa maskini Yosefu, lakini alimtunza Mungu ambaye leo ni utajiri usio na kipimo, anayelisha umati ulio jangwani. Maswali ya msingi hayo yanagusa kila nyanja ya maisha yetu. Wakleri, tunamjengea Mwenyezi Mungu nyumba ya watumishi. Ni nyumba kweli, ndani kuna utumishi, kuna wakutumikiwa na tunawatumikia. Kwa ujumla, unaweza tukauliza swali la msingi, je, Kristo anaipenda nyumba? Sio ninayojenga, ninayotaka kuijenga. Kwani asipotaka aijengae anafanya kazi bure, kijamii, kisiasa, kidini, katika ubinafsi wetu. Lakini tukijenga ambayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hata katika kutokustahili kwetu, linakuwa ni wazo la Mungu. Ataliailisha mpaka wakati unaostahili na litatoka kama laki. Na katika kufanya hayo haingilii mipango yetu, bali anataka mipango hiyo, safari ya kuelekea kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba, iwe ni safari tunayojenga na Mwenyezi Mungu. Je, niko tayari walau kuwa hata mlishi tu katika nyumba hiyo ya Mungu itakayojengwa, ili mipango ya Mwenyezi Mungu ikamilike ndani ya nyumba aliyoijenga katika udhaifu wangu? Hata mlishi tu. Yosefu ni baba mlishi wa Yesu Kristo. Analilisha leo kanisa zima, analilinda kanisa. Tunamtegemea, tunaelekeza maombi yetu kwake. Na ombi kubwa zaidi, tumuulize, aliwezaje kumtunza Yesu ambaye leo tunamkiri kuwa chemchemi ya uzima wetu? Na kama kweli tunamaanisha hilo, ndugu zangu, ni kwa sababu Yosefu alikubali Ekaristi ije iishi kwake, ikae kwake. Tuipe nafasi Ekaristi kutujengea ili tuonje thamani ya uzima wake kwetu. Yesu wa Ekaristi ni mzima kwa mwili na damu yake.
Na tunampokea katika mwili na damu yake akae kwetu. Je, tunayo makazi? Akae kwetu wapi? Kwa sababu pengine nyumba zetu zimekwisha bomoka, lakini tunamng'ang'aniza aje? Anataka kukaa kwetu, lakini kwetu ni wapi? Anataka kukaa nasi. Sisi ni kina nani? Tu wamoja. Hata tukampa jina hilo ambalo anastahili kulipokea. Yeye ni komunio takatifu. Je, sisi ni komunio kwa jirani zetu? Tukaangalia magumu yaliyo mbele yetu na kuyatafsiri kwa umoja wetu, ili Mungu abaki kujua yaliyo ndani mwetu na kutuonyesha jinsi yanavyoweza kuwa mema zaidi. Tupate kuijua Ekaristi Takatifu, kufanyika Ekaristi sisi wenyewe kwa jirani zetu, tuweze kupokelewa katika maisha yetu, na hasa katika kipindi hiki cha tafakari cha siku hizi za kongamano. Tuchote neema hiyo sisi tulio hapa karibu na wenzetu walio mbali waguswe na hiyo, na hivi Ekaristi daima iendelee kuwa chemchemi ya uzima wetu. Tumsifu Yesu Kristo.